Nimeona na mimi nimetumiwa mitandaoni kwamba naenda tena kufanya kazi Simba, na watu wengi wameniuliza. Jawabu langu ni uongo. Sina mpango huo, na kwa sasa mimi naendelea kuwa mwanachama na mshabiki wa Yanga, na ingawa niko mbali na mambo haya kwa sasa, lakini bado nafuatilia kwa karibu kila kinachoendelea ndani ya klabu yangu. Nalipa ada za wanachama, na pia wakiniambia bwana Haji, tuna jambo lifanye kwa sasa, kupush kama ambavyo na push siku zote, talifanya. Yanga ni klabu ya maisha yangu. Ni kweli niliwahi kufanya kazi Simba, lakini siwezi kurudi. Na moyo wangu kwa Young Africans, hata kama kwa sasa sifanyi kazi Yanga, lakini moyo wangu uko na Young Africans, na naomba wanachama na washabiki wa Yanga wapuuze tu hadithi za mitandaoni ambazo wakati mwingine zina lengo ovu, zina lengo baya dhidi yangu, na hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba ambao mimi nagombea nafasi ya udiwani Kariakoo. Kwa hiyo niwahakikishie wanayanga wenzangu, wananchi, mimi niko pamoja nao, na nikijaliwa inshallah nitakwenda kuangalia wiki ya wananchi, na niwaombe washabiki wetu wajitokeze kwa wingi kununua tiketi na kuja siku ya mchezo wenyewe. Hiyo ni siku yetu, sitegemei kumwona mwananchi yoyote akiwa nyumbani aje amenunua jezi mpya. Jezi zetu nzuri sana, zina quality ya nzuri sana, zinapendeza. Na nikipata nafasi hapa nitafanya photoshoot ya jezi zote kupromote namba ya mauzo izidi kuongezeka, na watakachoniambia wa viongozi wa Yanga nitajaribu kukifanya kwa kadri ya uwezo wangu, pamoja na kwamba niko busy na makampeni ya kisiasa. Asanteni sana.
Bwana, huyo ni mwamba kweli kweli, si mwingine Haji Sunday Manara Katalambula Yusuf, kitambo sana ndugu yangu.
Yes. Mambo vipi?
Bwana Katalambula Yusuf, mambo vipi?
Freshi.
Uko njema Katalambula Yusufu?
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, nimekumisi ndugu yangu kitambo kweli kweli ujue.
Kitambo mno.
Bwana, kuna mtu alishawahi kuniambia, bwana yule Katalambula Yusufu mambo vipi, uko wapi?
Mm. Eh.
Nikamwambia bwana Katalambula Yusufu anasomea mambo ya ukocha sasa hivi.
Yeah.
Yuko busy na mambo ya ukocha.
Kabisa.
Katalambula anataka asimame kwenye timu ya taifa bwana. Uko vizuri?
Mm. Kuna makosa mengi yanafanyika huko. Kwa hiyo tusiishie tu kuponda na kulaumu, inabidi na sisi tuingie, kwa sababu wanasemaga siri ya mtungi.
Yes. Haijua kata.
Sasa nawe jaribu kuvaa viatu vya kata ili uone nini ambacho kipo humo.
Wala sawa, tumepata pia kusikia hapa ambacho kimezungumzwa na Haji Sunday Manara.
Yes.
Taarifa ziliibuka nyingi kweli kweli za kuhamia kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ilisemekana kwamba anakwenda kuchukua nafasi Ahmed Ally, alafu Ahmed Ally yeye anatakiwa abadilishiwe majukumu awe mkurugenzi wa mashabiki na wanachama ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Sahihi. Ndio. Mm.
Sasa mwenyewe kaka Haji Sunday Manara bwana amekuja kuiweka sawa hili na amesema hana mpango huo na hizo ni propaganda, na yeye bado ni mwanachama wa klabu ya Yanga na anaipenda klabu ya Yanga kutoka ndani ya moyo wake.
Ndio. Yes. Sahihi.
Tunaanzia hapo Katalambula Yusuf, hili saga hili nani alilianzisha na lilikuja kwa maslahi mapana ya nani Katalambula Yusuf?
Inaweza sio kwa 100%, lakini kwa research fupi ambayo nimeifanya, hii saga aliyoianzisha na anayejua nini ambacho kinaendelea ni mwenyewe Haji Sunday Manara, kwa sababu hii issue ilianza wiki 2 na siku 4 ambazo zimepita baada ya ile issue ya Jonathan Sowah kutambulishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Yeah. Okay. Okay. Kabisa.
Pale kuna namna fulani Young Africans, nazungumzia mashabiki, viongozi na kadhalika, hawakuridhika na kile ambacho kilifanyika pale.
Very sure.
Ukaona na wao wakaja kujibu kwa kutengeneza clip ambayo alikuwa anaonyesha aina ya mtu ambaye sura yake inafanana kidogo na bosi wa Simba, kwa maana Mohamed Dewji, kwenye utambulisho wa Mohamed Hussein Shabalala, yes, kama wakajibu hivi, lakini isivyo bahati ni kwamba Simba hawakureact chochote, yani kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetokea.
Wa Simba, kwenye utambulisho wa Mohamed Hussein Shabalala kama wakajibu hivi.
Likaja sakata la kuvuja kwa jezi, nadhani anajulikana nani ambaye walikuwa wanapush sana zile jezi kuonekana,
Mtu wa kwanza aliyeposti bala jezi.
yeah. Hajulikana kutoka wapi.
Ndio.
Hii sasa walionekana kufanikiwa wale ambao walikuwa wakifanya hivyo, kwa maana unazungumzia kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa Simba ili wao wenyewe waanze kuhamaki, na tumeona watu jinsi gani ambavyo wamehamaki.
Okay. Yeah. Kabisa.
Lakini sakata sasa la Haji Sunday Manara likaja kuibuka siku ambayo Simba wanataka kutambulishwa jezi zao.
Jezi zao, okay.
Yes. Mimi naamini kwamba ni propaganda tu ambazo zimeanzishwa na sioni hata dalili kwamba Simba wanataka kufanya hayo mabadiliko, na naweza nikasema kwamba jambo hili ambalo limeanzishwa, kama si Haji Manara ambaye amelianzisha, basi yeye anajua yani nani ambaye, yani yeye ni ndani ya jopo ambalo amehusika kutengeneza hili jambo.
Okay. Nani ambaye kutengeneza hili jambo
Yes, ili kuzima vitu ambavyo vinafanywa na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naamini hivyo kwa sababu sio mgeni wa soka la Tanzania.
La Tanzania, okay.
Haya amekuwa akifanyika mara kwa mara, ndio maana unaona jambo linaibuka siku ambayo mtu anafanya kitu.
Yes.
Utaona labda kuna Simba Day linaibuka jambo lolote la Yanga.
Yeah.
Unakumbuka hata msimu uliopita kwenye kilele cha wiki ya mwananchi Young Africans, Simba wakamtambulisha Luis Jose Miquissone simu ile ambayo imepita.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na nimejaribu pia kufuatilia na kuongea na baadhi ya watu ambao wa karibu, jinsi ambavyo wao wamevyoelezea hili jambo inaonyesha kabisa ni kwamba ni kitu ambacho kilitengenezwa kwa ajili ya kuweza kuzima kile ambacho kilifanywa na klabu ya Simba, lakini isivyo bahati haikuwa kubwa sana.
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo kila kitu kilienda na kila kitu kimevuka kwenye nafasi yake.
Yes. Na wewe unakuwa ni miongoni mwa watu wachache ambao wanaamini kwamba propaganda hii labda ilitengenezwa kwa ajili ya kuvunja na kuharibu biashara ya jezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sahihi, kwa sababu kile ambacho Simba alikifanya kwa rais wa klabu ya Young Africans, na mnukuu kile ambacho alikisema meneja habari na mawasiliano ya Young Africans, wakasema kwamba wao wameanza, sisi tutalipa kwa namna yoyote ile.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo muogope mtu akwambia namna yoyote ile, yani achagui silaha ya kuadhibia.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama afanye yeye, basi wapo watu ambao wanafanya. Naamini hata wewe Cisco, ukifanya kipindi hivi kuna wale ambao wana comment kwamba wana comment mazuri kwako wewe, lakini kuna wale ambao wana comment mabaya matusi.
Yeah. Ya matusi wengine
Kuna wale wengine wanakuja kuwajibu wale ambao wana comment matusi. Kwa hiyo hata kama wewe haujataka kujibu, basi wapo watu ambao watataka kufanya nini? Kujibu.
kukujibia.
Kwa Young Africans wakisema hili hatutaki kulifanya, lakini wapo mashabiki ambao wanasema sisi hatukubali, tutafanya nini?
Yeah. Tutalifanya.
Tutalifanya. Hii imetokea hata kwa Simba wao wenyewe. Kuna muda alikuwa wanalalamika kwa nini viongozi wapo kimya, viongozi wapo kimya, wakatokea baadhi ya watu wakajaribu kutumia nguvu yao wao.
Yes.
Nazungumzia Hagi Simba, kile ambacho kilimkuta na Mohamed na baadhi ya mashabiki wakasema kama viongozi wa Simba hamtaki kuchukua hatua kwenye jambo hili, sisi tutaenda tutachukua hatua. Kwa hiyo kile ambacho jezi kuvuja na kadhalika, kama wafanya Young Africans, basi wale ambao mashabiki labda wanachama Young Africans ndo wanafanya kitu hicho.
Hatua.
Kwa hiyo ilikuwa ni propaganda tu ambayo ilianzishwa na haina ukweli wote, na sidhani na sioni kwamba Simba walikuwa wanataka tena kufanya kazi na Haji Sunday Manara.
Sawa, ni propaganda zimeanzishwa kwa ajili ya kuzima labda utambulisho wa jezi za Wekundu wa Msimbazi Simba. Si maneno yangu hayo, ni maneno ya Mwamba Yusufu Katalambula, Katalambula Yusufu. Lakini nakukumbusha tu ya kwamba wakati tunaendelea kuzungumza hapa, nguvu kubwa pia tunapewa na MC Cisco. Nipigie bwana namba yangu ile ile, sijabadilisha. Weka booking yako mapema ili nije nifanye jambo lako liwe jambo. Tuna huduma ya MC, mziki, video, picha, gari kwa ajili ya maharusi na tunafunga pia TV ukumbini. Namba yangu ni ile ile 0782 055 044. Katalambula Yusufu.
Naam.
Lakini kwa jinsi ambavyo sasa unaiona klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally anavyoiendesha ile department ya habari ndani ya klabu hiyo, unaona nafasi ya Haji Sunday Manara, yani tukiachana na kila kitu, nafasi ya Manara ndani ya Simba unaiona?
Sababu wako mashabiki wanasema angekuwa Manara tungeshinda. Na wauliza sasa, angekuwa Manara angeshinda ubingwa? Manara anacheza, anakwambia hapana, Manara ni kiungo muhimu sana. Je, we nafasi ya Manara unaiona?
Kiukweli kama Simba wangekuwa wanafanya vizuri, pengine labda ningepata ukakasi kujibu swali hili.
Yes.
Lakini kutokana na kile ambacho anakipitia Simba miaka 4 pasipokuwa na ubingwa na kile ambacho anakifanya Ahmed Ally, sioni nafasi ya Haji Manara katika klabu ya Simba, kwa sababu kuna wakati Simba wote hadi viongozi wanatofautiana, lakini anatokea mtu mmoja tu Ahmed Ally anawaaminisha mashabiki na wanarudi.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kuna kipindi mashabiki walisema mkiendelea hivi hatutanunua jezi, hatutaingia uwanjani, lakini Ahmed Ally akamefanya juhudi kubwa sana, tukaona mashabiki wanabadilika mentality zao.
Yes.
Lakini kama ingekuwa Simba inafanya vizuri, pengine tusingeona ule ubora wa Ahmed Ally, kwa sababu asingetumia vitu tofauti na kile ambacho ubora wake ungefichwa, yes, na ubora wa mafanikio ya klabu.
Yes, na ule ubora wake labda ungefichwa na ubora wa mafanikio ya klabu kabisa.
Na ndio maana kama unakumbuka sakata la Haji Manara na Young Africans na Ally Kamwe, mashabiki waligawanyika. Kuna wengine walisema bora arudi nani? Haji Manara, lakini wengine bora tubaki na Ally Kamwe.
Haji Manara, Ally Kamwe, yes.
Lakini kwa upande wa Young Africans sioni kama kwa upande wa Simba sioni kama kutakuwa na mpasuko huo. Otherwise kitu ambacho kubwa ambacho nakiona ni wote kuwa upande mmoja na kumkubali Ahmed Ally. Na mbaya zaidi ni kile ambacho alikifanya Haji Sunday Manara, kaanzisha majina makolo na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Sidhani kama wanasimba hapo tayari kumpokea. Bado Ahmed Ally ana nguvu kubwa na makubwa ambayo anayafanya, mashabiki wa Simba wanaridhika.
Ndio. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.